Naam, katika makala ya Mikota ya Spoti, Hassan Juma anazungumza na mwenyekiti wa mabingwa wa Ligi Kuu Gor Mahia, Ambrose Rachier, kuhusiana na ushindi wao msimu huu, azimio lake na uhuni viwanjani ambapo klabu yake imegonga vichwa vya habari wakati fulani.
Jambo muhimu ni kuboresha hali ya mapato ya klabu yetu. Singependa nitoke na klabu ianguke ili isemekane wakati Bwana Rachier alikuwa mwenyekiti tulikuwa tumepiga hatua hii na hatua hii, na kwa kuwa ametoka sasa klabu imeanguka. Nitaiona kama sijafaulu mimi mwenyewe. Kwa hivyo ningependa niboreshe wakati ninapotoka, nikipewa uwezo wa kuendelea na mashabiki na wale washikadau wa klabu yetu, ningependa niboreshe hali ya uchumi. Kwa Kiingereza huwa tunaita ni sustainability. Kwa mfano, ningependa tufike mahali ambapo tumejenga stadium yetu ambayo itatumika na wale wengine, vilabu vingine ambavyo hawana unajua kati ya changamoto kwetu hapa ni stadia. Tunaye ardhi hapa Embakasi. Sina hakika kama pengine imevamiwa na wananchi, lakini tuko kwanza katika hali ya kupekua pekua tupate title deed iko wapi, na baada ya hayo tutaenda tukafanye pekseni tupate kama ni wazi au kama imevamiwa. Kwanza ningependa ni washukuru mashabiki. Nafikiri uhuni umepunguka, na huu unatokana kwanza na mbinu ya elimu. Elimu tumeelimisha na tumefanya kampeni yetu ya kuwaelimisha mashabiki, kuwaeleza ya kwamba ikiwa hata hujakubaliana na uamuzi wa refa, ni njia ya kufuata hii. La pili, tumeona improvement kwa hali ya wale marefa kidogo. Tumezungumza nao na viongozi wa KPL na kuna change kidogo, na wakiendelea kuwa neutral, nafikiri uhuni utapunguka. La tatu, tumeshirikiana na mashabiki wao wenyewe, na wao wenyewe wamejiandalia self policing, yani wao wenyewe wanajilinda na kuwawinda wale ambao wangependa kuzihalifu sheria katika stadium na kuleta vurugu au kuleta fujo. Kwa hivyo wao wenyewe siku hizi wanajilinda, na wakiona kuna mwingine ambaye angependa kuchochea hali ya amani, wanamshika na kumtupa nje au kumweka korokoroni au kumpeleka kwa mkononi mwa polisi. La tatu ni jambo ambalo tungezungumza na SuperSport, na ni jambo ambalo limekuwa changamoto kwetu sana. Sisi wenyewe kama klabu hatuna uwezo wa kunasa mashabiki ambao wanaleta fujo. Hii ni wajibu wa polisi, na tumezungumza na SuperSport. Wao wanaenda kufanya representation kwa waziri wa sports na viongozi wengine ya kwamba watie maanani ya kwamba polisi wachukue hatua kwa wale ambao wanahalifu sheria. Mimi nikizungumza kama mwenyekiti, ningependa tunyakue taji la CAF. Lazima naona kama inawezekana. Inawezekana. Kwa hivyo hatutaki kusema, unajua ukiamua oh, tunataka kufanya second round au third round, utaanguka kwa first round. Lazima uaim higher. Na ni jambo ambalo tumefanya 1987, tumenyakua taji la Mandela Cup. Kwa hiyo ni yawezekana, nikimtaja mwalimu wangu Julius Kaiza Kambarage Nyerere, ambayo alikuwa mwalimu yangu wakati nilikuwa chuo kikuu. Nasema yawezekana.
Nam, ilikuwa kauli yake Ambrose Rachier, mwenyekiti wa mabingwa wa ligi kuu Gor Mahia.